Nataka niwaambie huu ndio ukweli. Mtaletewa barakoa zingine ambazo ndizo zenye matatizo. Mimi ni kiongozi wenu, ninajua mengi. Ni lazima niwaambie ukweli. Ukitaka kuvaa barakoa, kavae zilizotengenezwa na Wizara ya Afya. MSD wanatengeneza barakoa. Ukishindwa za namna hiyo, shona yako mwenyewe. Kachukue kitambaa, hata kama nilikanga likunje hata mara tano. Nawaambia ndugu zangu, mimi ni mwenzenu, ninaifahamu hii ni vita, na ndiyo maana mtaona wagonjwa wengi ambao wameathirika na magonjwa haya ya korona wako mjini. Vijijini kule Itabagumba kwa Mheshimiwa Jaji Mihayo hawapo wanaovaa barakoa, na ndiyo maana hawaathiriki. Nilikuwa namwangalia Jaji Mihayo hapa amefunika pua yake na mke wake mpaka nilishindwa kuwaelewa mwanzoni. Lakini maandiko yanasema kila atakayetaka kujiokoa nafsi yake ataipoteza. Ninawaomba sana ndugu zangu wa Kristo, ndugu zangu wa Tanzania, tujue Mungu yupo. Mungu anaweza kila kitu. Tusiogope, siku moja tutakufa. Hata mimi nitakufa kutokana na alichokipanga Mungu. Naweza nikafa kwa korona, naweza nikafa kwa nini. Na ndiyo maana mnaniona hata mimi sijavaa barakoa, sio kwamba siogopi kufa.
Huyu ni adui kwetu. Tunatambua kwamba kila nchi ikiwemo Tanzania imejiwekea utaratibu wa kupambana na janga hili kulingana na mazingira yake mahsusi na hali ya kusambaa kwa ugonjwa huo katika nchi hizo. Niliwaeleza Watanzania katika hotuba yangu katika bunge la nchi yetu, na napenda kurejea hapa kwamba sisi Tanzania sio kisiwa. Tunaishi kama sehemu ya familia ya jumuiya ya kimataifa. Kwa maana hiyo, kupitia kamati ya wataalamu niliyoiunda, tumeanza mchakato wa kutafakari mbinu zaidi za kukabiliana na janga hili. Wakati tunaendelea kusubiri mapendekezo ya wataalamu na hatua za kuchukua, tahadhari zote ikiwemo kusitisha baadhi ya safari kwenye maeneo ya milipuko zinachukuliwa. Kwa vyovyote vile itakavyopendekezwa, jambo ambalo nina hakika nalo ni kwamba lazima tushirikiane na jirani zetu ikiwemo Kenya katika kukabiliana na janga hili. Mapambano dhidi ya janga hili yanapaswa kutuleta pamoja na sio kutufarakanisha. Ni imani yangu kwamba tukiweka jitihada zetu na maarifa yetu pamoja, basi tutakabiliana na janga hili bila uoga na tutashinda, na maisha ya wananchi yetu yataendelea kuwa ya kawaida, huku tukichukua hadhari za kutosha.
Na wanapojaribu wachimbaji wadogo wadogo kuchimba, wakiona vizabahabu zao ni kufukuzwa tu. Ati hapa ni mwekezaji. Wawe, huyu naye ni mwekezaji. Huyu mwekezaji, huyu mwekezaji. Mwekezaji gani ambaye hana rekodi kwa mahali alikofanizia uwekezaji? Tumechelewa. Nimeshukuru sana viongozi wakuu wa mikoa mko hapa. Kasimamieni haya katika maeneo yenu. Ndege zimekuwa zikibeba tu. Hata kupima tu uzito basi ujue, urekodi mahali kwamba leo umechukua uzito huu, nao hatufanyi. Kwa sababu ziko dhahabu zinazopitia huku kama makinikia yanayoitwa yana 0.02%. Lakini zipo ambazo zinafyatuliwa kule pure ni dhahabu tu naliona. Na hawaruhusu hata watu wengine kwenda kuangalia. Hata mkuu wa mkoa tu, namshukuru mkuu wa mkoa wa Shinyanga angalau walikuruhusu ukaingia kule. Wanachimba, wanabeba, wanaondoka, hatujui. Tumechezewa mno. Tumechezewa mno. Enough is supposed to be enough. Tunahitaji wawekezaji, lakini on the win-win situation.
Huwezi ukawa mwekezaji kwa ajili ya exploitations. Tunahitaji wawekezaji, let them come from north, south, east, central, anywhere. Lakini we are supposed to share the profit. Sheria hizi zote lazima zipitiwe. Ni nafuu tuchelewe, lakini tuwe na sheria nzuri. Kwenye bomba la mafuta la Uganda, mafuta ni yao, amekuja mwekezaji, lakini wameshare, wamecalculate ile cost yao, iliyobaki ni faida ya Uganda pamoja na mwekezaji, wanashare. Hawa watapata 4%. Nafikiri wanashare the interest ya zaidi ya 70%. Sisi dhahabu ni yako, almasi ni yako, Gramford ni yako, mafuta ni yako, unamwambia chukua, utakapofikiria huko na mimi utanipa. Halafu anakuja pale anamwambia you are so poor, this country is so poor. Benki Kuu wangekuwa wanachukua rekodi ya dhahabu hizi zinazosafirishwa. Dhahabu ni reserve kama pesa. Tusingekuwa tunahesabika nchi hii ni maskini. Na kwenye export yetu ingepanda juu.
Anakuja mwekezaji, anawekeza sekta binafsi, anaweka pesa zake, anafungua insurance company kubwa, anakuja na wataalamu wake, pengine wawili, wengine anafata sheria. Wataalamu wamepata miaka 3, anaomba tena kibali cha kazi. Weka Mtanzania. Huu ni mradi wake binafsi, anaweka anayemwamini yeye kwamba akitia shilingi yake moja itazaa 1.5. Kwa nini mlazimishe lazima aweke mtu ambaye hamtaki? Na pengine huna skilled wa aina ile anayemtaka yeye, huna. Basi afadhali mngemlazimisha, tangaza Watanzania waombe, angalie katika watakaoomba nani ana sifa. Lakini ubabe tu, hapa lazima Mtanzania, kutengeneza fursa za wale watu wakunjue mikono ili vibali vitoke. Naomba wanaosimamia sekta hii mwende mkatende haki. Tunataka wawekezaji waenjoy mazingira mazuri Tanzania. Tunavyotengeneza vidudedude vya aina hii tunawarudisha nyuma. Makampuni yanafungwa, ndugu zangu, sio uongo, yanafungwa na wanaondoka. Wakiondoka uchumi wetu unapungua, ajira inapungua, circulation ya pesa inapungua. Na hichi ndio kilio kikubwa kwa Watanzania, mifuko mitupu. Sasa tunazidi kutengeneza mifuko iweze kuwa mitupu. Naomba mkalisimamie hilo.
Na ndio maana mtu ukijaribu kuzungumza kutetea maslahi ya nchi unaonekana you are so different. Mtu amechaguliwa na watu, unakuta kwenye jimbo lake umaskini ni mkubwa, lakini anatetea haya ya upumbavu. Lakini unamkuta huyo huyo mtu siku za nyuma alikuwa ameshaji identify mwenyewe kama mtetezi wa mazingira na nini, amekuja tu amepinda ghafla hapa, unaweza ukajijua kuna mdudu gani ulimuingia mpaka akili hii ikabadilika haraka hivi. Kwa sababu maslahi ya nchi, it is not politics, ni watu tunaowaongoza. Kwa hiyo ndugu zangu viongozi wenzangu, ndugu wananchi mlioko hapa na viongozi wa dini na Watanzania kwa ujumla, nasema nawashukuru tena. Waimbaji wameimba mwimbo mzuri wa Tanzania yetu. Ni lazima tutangulize Tanzania kwanza badala ya kutanguliza maslahi yetu binafsi. Ninawashukuru sana wale wazee walioamka na kutusapoti katika vita hii ya kiuchumi ambayo inahitaji sacrifice ya kutosha. Wametupa nguvu, wametupa moyo. Na kushukuru Mufti na mashehe wote, maaskofu, mapadri na wachungaji wote, msichoke kutuombea.
Msichoke kuliombea taifa hili, limechezewa vya kutosha. Ni lazima ifike mahali tuseme hapana.